Mwenye kuepushwa na moto, ataenda motoni pamoja na Uislamu wake. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, kinachowaponza watu ni maisha ya starehe ya dunia, lakini dunia na starehe zake si chochote isipokuwa ni kitu kinachodanganya tu, ni kitu cha muda mfupi sana. Hata ukiishi miaka 100 wewe, miaka 100 si chochote, ni muda mfupi tu. Mimi nimekaa jela miaka 9 takriban, lakini nimefurahi baada ya kutoka, naona kama nimeenda jana, leo nimekuja. Na dunia ndo hivyo hivyo. Wewe kaa tu recall maisha yako ulipokuwa shule ya msingi, sekondari, chuo, maisha yako ulionayo sasa, halafu ipitie historia yako fupi, utaona kama duniani umekaa muda mdogo sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo dunia. Dunia ni mahala pakuja ukaondoka, muda wako unaenda, utaondoka tu hapa. Lakini starehe ya dunia ni starehe bandia inayodanganya. Jitume utengeneze maisha bora ya milele unakokwenda. Usijihangaishe ukapoteza thamani ya kazi zako kwa ajili ya kuboresha dunia yako au dunia ya watu wengine. Tengeneza akhera yako. Usitumie muda wako huu kwa kuboresha dunia yako au kuboresha dunia ya watu wengine. Wanakutuma uwaboreshe dunia yao, hali ya kuwa wewe mwenyewe una dhiki na muda wako mfupi. Aya inayofuata 186 baada ya hii niliyoisoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa siri ya huu siri ya maisha ya dunia. Anasema maisha ya dunia ni mtihani mtupu. Yote tangu umezaliwa mpaka unakufa, hapa ni mahala pa mtihani. Tena anasema na wale wanaojiita au wanaojiona ni waumini, anawaambia waumini, latublaunna, kwa taukidi. Kuna lamu hapa mbele na kuna nuni nzito huko mbele. Mwanzo kuna lamu na mwisho neno likamalizia na nuni nzito. Latublaunna, wallahi maisha yenu ya hapa mtaishi kwenye mitihani, mtakuwa mnajaribiwa jaribiwa, mtapewa mitihani hapa na pale. Fi amwalikum wa fi anfusikum, latublaunna fi amwalikum wa anfusikum, mtakuwa mnapewa mitihani kwenye mali zenu. Kwa wenye mali unakuta mitihani ya mali, Mungu anakupa kingi, alafu unakuja kupata mtihani, mali yako inatowekwa, unaambiwa umefilisika. Inauma, lakini ndo mtihani. Wengine hupewa mitihani mizuri na wengine hupewa mitihani mibaya. Au wewe mmoja unaweza ukaikuta yote hiyo mizuri na mibaya. Mtihani mzuri ni ule ambao wewe ukipewa huo unafurahia, kama kupata cheo, kukaa sehemu za maamuzi, bwana mkubwa unakuwa, jina lako linakuwa linang'ara. Kupata cheo, mali, elimu na mambo mengineyo yanayoipamba dunia ya watu ni mitihani, lakini mizuri. Ukipata hayo pia unapimwa, utafanyaje sasa? Utatumia vipi hizo neema? Vipi utashukuru? Utaonyesha shukurani au utakufuru? Kwa hiyo amesema Allah kwenye hiyo aya, latublaunna, wallahi mtakuwa mnapewa mitihani kwa kipindi chote ambacho mko hapa. Fi amwalikum wa anfusikum, kwenye mali zenu na kwenye nafsi zenu. Mali ndo mali, nafsi ndo wewe mwenyewe, kuumwa, kuugua na mambo mengine, kuonewa, yote mitihani. Lakini sasa likikufika lililokufika, unaangaliwa utachukua hatua gani. Ile hatua utakayoichukua baada ya kusibiwa na mtihani wowote ndio itakufanya wewe uhesabiwe umepasi mtihani wako au umefeli mtihani wako. Unaweza kuwa kwenye mali umepata mtihani kidogo, hela imepotea, ukaanza sasa kwenda kwa waganga kununua majini, kufanya hivi na hivi, kuua watu. Sasa huko unaenda kupotea. Hatua unazochukua sio muafaka, haziridhiwi na sheria na Mola wako hapendi. Kwa hiyo umepewa mtihani, ikawa ule mtihani ndo chanzo cha kukupeleka pabaya, unaenda motoni kwa maamuzi unayochukua. Kwenye nafsi yako umepewa mtihani wa maradhi, Ukaugua, ukasema si Mungu mtupu na mkono wa binadamu umo. Sasa ukaanza sasa kutoka kwenye utaratibu, ukamkufuru Mola wako, ukamshirikisha, ukamlaumu, ukamshitaki kwa viumbe wake, kwa sababu kakupa mtihani kukupima maamuzi gani utachukua. Maamuzi unayochukua sasa yanamuudhi, unakera, ushaenda pabaya. Sasa pamoja na kwamba muna imani, ni waumini, hamtoachwa hivi hivi kwa kujisifia imani. Ndani ya imani yenu mutakuja mitihani, kuna kitu kinatafutwa kwenu. Atasbirun, mtakuwa na subira. Wa kana rabbuka basira, na Mola wako anaona kila kitu. Kama waumini mkipewa mitihani na Mola wenu kupima kiwango cha imani yenu na toa yenu kwake, basi mitihani ikikufikeni mutasikia maudhi mengi kutoka kwa makafiri waliopewa kitabu na makafiri washirikina. Nyinyi mkiingia kwenye mitihani mutasikia maneno ya maudhi, wala tasmaunna, na wallahi nikikupeni mitihani mutayasikia, min alladhina utul kitaba min qablikum, maneno ya maudhi kutoka kwa watu niliowapa kitabu kabla yenu, watu wa dini nyingine. Wa min alladhina ashraku, pia mtasikia maneno yasiyopendeza ya kuudhi kutoka kwa watu washirikina, wameikana imani ya tauhidi, wala si watu wa dini nyingine, washirikina. Nyinyi mkipata mitihani kutoka kwa Mola wenu, katika vitu vitakavyokufanyeni mufeli mitihani yenu ni kuwasikiliza viumbe wa Allah, hawa watu ambao imani hii wameikataa, wawe wamepewa kitabu au washirikina. Mkipata mitihani ya Mola wenu kupima subira yenu, basi mtasikia maneno ya maudhi kwa hawa jamaa ambayo yatakuwa nayo ni chachu ya kukufanyeni mufeli mitihani yenu. Lakini Allah akatoa na hapo angalizo akasema, wa in tasbiru watattaqu, mtakuwa ni waumini na hataacha kuwapa mitihani, lakini mkipewa mitihani mtasikia na maneno ya maudhi kwa watu wengine. Kinachotakiwa kwenu muwe na subira na takwa. Wa in tasbiru watattaqu, mkionyesha subira na mkabaki kwenye ucha Mungu. Takwa ni kufata utaratibu wa Allah aliyoutaka. Likikufika la kukufika, unatakiwa usitoke katika utaratibu, uvumilie na bado ubaki kwenye utaratibu kwa mujibu wa imani yako, ubakie Muislamu na Uislamu wako hivyo hivyo mpaka dakika ya mwisho. Wa in tasbiru watattaqu, kama mtasubiri na kumcha Allah, fa inna dhalika min azmi al-umur, hayo ndiyo mambo ya kuazimiwa na watu wenye imani, watu wenye akili, wale wanaotaka matokeo mazuri ya akhera yao. Huwezi kusema kwa sababu nimeamini nisifanyiwe mabaya, mambo yangu yanyooke tu. Hapana, kwenye imani pia utapata mitihani, lakini ndani ya mitihani unatakiwa ubakie kwenye utaratibu, usije ukamuasi Mola wako, usimshirikishe Mola wako, usimkufuru na kusema maneno mabaya kwa sababu ya mtihani aliyokupa. Mtihani ukiufaulu una daraja bora. Kwa kumalizia maneno yangu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'zama aljazai min 'izami albala, malipo makubwa watakayolipwa watu siku ya Kiyama yanategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa duniani. Kadiri mtihani ukawa mgumu na ukaufaulu, basi we daraja yako inakuwa kubwa mbele ya Allah. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, na ni dasturi ya Allah, watu anaowapenda huwa anawapa mitihani mara kwa mara, anawapa mitihani. Kwa hiyo kupewa mitihani ni kupendwa. Yaani nyinyi si watumishi wengi wenu si watumishi wa umma. Unafikiri kule kazini unapanda daraja kama hujafanya mitihani, hujafanya hichi na hichi ukapanda kidogo? Jeshini lazima uende kozi ndo upande cheo kingine. Kwa hiyo na Allah akitaka kuwanyanyua waja wake huwa anawapa mitihani. Anaowapenda hutaka awape mitihani ili aboreshe daraja zao. Faman radhiya, mwenye kuridhia mtihani wa Allah, falahu ridha, na yeye huwiwa radhi na Mola wake. Waman sakhita, anayechukia akipewa mtihani wa Allah, fa alayhi sakhtu, na yeye huwa anapata hasira za Allah, Allah humkasirikia.
Kwa hiyo aliyeridhia ni yule ambaye baada ya kuja mtihani kwake kabaki katika utaratibu, hakumuasi Mola wake. Hatua alizozichukua kukabiliana na mtihani wake zimemridhisha Mola wake, hakukufuru, hakushirikisha. Huyu ndo anaambiwa karidhika mtihani aliyopewa, kawa na subira, kamcha Mungu, kapata matokeo mazuri. Lakini anayekasirika akaanza sasa, kama mnavyosema, kupapatua kwa rai yake mwenyewe, kenda kwa mganga.